Rai hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mratibu wa shughuli za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Bwana Issa Mlingoti wakati balozi wa Uganda nchini aliposaini kitabu cha maombolezi ya kifo cha rais mstaafu marehemu Mzee Aboud Jumbe. Amesema wananchi wanatakiwa kuwachagua wawakilishi ambao wataweza kuwasemea katika vikao vya baraza ili kufikia malengo ya muasisi huyo.
Yeye ndio founder au muasisi wa demokrasia kwa sababu amejenga majengo na ameanzisha taasisi au mihimili ya serikali ambayo ndiyo inayoongoza serikali yenyewe. Wanaondoka watu, lakini taasisi zipo kama vile Baraza la Wawakilishi. Linaanzishwa Baraza la Wawakilishi ili watu wakasemewe mambo yao katika baraza lile. Sasa ili kufuata yale aliyoacha yeye, maana yake tuchague waheshimiwa wawakilishi ambao wataenda kuwasemea wananchi.
Naye balozi wa Uganda nchini Tanzania Balozi Doros Hamel Yura amesema serikali ya Uganda imepokea kwa mshtuko kifo cha kiongozi huyo na inaungana na familia ya marehemu na Watanzania kwa ujumla katika kipindi cha maombolezi.
Very sad, and on behalf of the government of Uganda and the people of Uganda, I thought I should be here in person to convey our deepest condolences to His Excellency the President of the United Republic of Tanzania, the President of the Zanzibar, the community, entire community, and the family of the late. But also to convey our sincere condolences to CCM, the ruling party.
Marehemu Mzee Jumbe alikuwa rais wa pili ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuanzia mwaka 1972 hadi 1984 alipojiuzulu nafasi zote ndani ya serikali na chama. Nikiripoti Hadija Hamis, ZBC.